Okay, to the next level. E bwana, anachokifanya Juma Jux pamoja na mke wake Priscilla Mrembo all the way kutokea pale nchini Nigeria. Sijui unanipata. Ehe, wameonekana pamoja tena wakijirekodi video clip ambayo walikuwa wakicheza ngoma ya Chui Rayvanny. Ehe, sasa video ile imeweza kuleta maswali mengi na majibu kwa wale wote ambao wanaodai ya kwamba Juma Jux anateseka, anakonda, ni kwamba vile hapati kile ambacho anachostahili, furaha anakosa kabisa katika ndoa yake hiyo. Sasa hapa hichi walichokifanya ni kwamba kuwathibitishia kwamba nyinyi ongeeni, lakini siku zote upendo upo, huwezi kuuliwa na maneno ya watu. Ehe, walimwengu kibongobongo amekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na kapo hii. Ni tangu Juma Jux aanze kuonekana na new appearance, kwamba akionekana kwamba kupungua mwili wake, kwa sababu Tanzania tumezoea kumuona Juma Jux akiwa na ile body, akivaa form 6 basi na kukua pale pale kwenye mikono haitikisiki. Ni body fulani ambayo Juma Jux alisurvive nayo ama alidumu nayo kwa kipindi kirefu, na Watanzania tulizoea kumuona akiwa na mwili ule. Sasa siku za hivi karibuni Watanzania wengi wameonekana kuzua mjadala kwa muonekano mpya wa Juma Jux, wengi wakisema ya kwamba anakonda, ana fulana ndoa ile, ananyonywa na upande wa mume. Sasa maneno yakawa ni mengi sana, na Juma Jux aliwahi kuwajibu ya kwamba anafurahia muonekano huu na wala haumtii shida, lakini Watanzania wakazidi na kampeni yao kwamba Jux arudi nyumbani, umeelewa kwamba Priscilla aweze kumwacha Juma Jux. Sasa kwa video hii inaonekana kabisa kwamba Priscilla na Juma Jux hawasikilizi tena maneno ya walimwengu katika mitandao ya kijamii, ndio maana wanaonekana bado wako happy kama unavyoweza kuwaona kwenye video clip hii hapa mbele ya macho yako. Ehe, iliwahi kusikika kwamba ngoma ya Diamond kwamba litawachoma sana. Ngoma ambayo aliweza kumshirikisha hapa tunamzungumzia kwamba Zuchu, litawachoma sana, ndio ngoma ama ndio tafsiri ambayo anaionyesha Juma Jux pamoja na Priscilla, si ndio? Tunafanyaje sasa hivi? Hapa kuna red bell, kengele hicho nyekundu. Subscribe wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutoka hapa.